Sana baba.
Amen.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Jioni hiyo na rekodi jamani. Hiyo na rekodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili ile iliyopita nilikuja na familia yangu hapa.
Amen.
Mke wangu alikuwa na dada yake anaumwa, amekwenda kujifungua.
Ameenda kujifungua.
Ameenda kujifungua.
Ndio.
Akakaa hospitali wiki kama tatu. Wiki tatu, na tarehe zile za kujifungua ile miezi kina mama imefika. Kwa hiyo wiki tatu yuko hospitali, madaktari kumpima. Wakasema ana watoto mapacha. Ila mmoja hajakomaa, yani hajafikia kuzaliwa. Mmoja yupo tayari. Wamama wengine wakawa wanamtania, hao watoto sio wanataka nauli ndo waje. Sasa sio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wangu akaniambia sasa inakuwaje? Nikamwambia twende kwa prophet tukachukue nauli, huyu mtoto atakuja.
Huyu mtoto atakuja.
Twende huko tukachukue nauli.
Tena tukachukue nauli.
Tukaja ile Jumapili hapa. Nia yake alikuwa akuone. Sasa baada ya ibada ile akapata dharura akawa ameondoka.
Sawa sawa.
Mimi nikamfuata baba ofisini pale.
Ndio.
Nikamuelezea hilo swala. Nikamuelezea jinsi ilivyo, baba akaniambia hakuna shida. Akaangalia akasema kweli mtoto mmoja namuona hajakamilika, lakini wacha tumkamilishe hapo. Kumbuka hiyo ni Jumapili.
Yaani mtoto mmoja yuko vizuri kabisa kabisa. Huyu wa pili ukiangalia kwenye hizi jointi hizi, yuko kwa mama yake, yuko ndani ya tumbo la mama yake Rombo. Mimi niko ofisini. Afu naangalia kwenye tumbo la mama kule, nagundua jointi za mtoto, yaani kuna namna hakujakomaa kabisa kabisa. Yaani viungo haviwezi kufanya kazi vyote. Lakini mmoja yuko vizuri kabisa kabisa. Hata kama ikiwa ni sekunde hiyo hiyo kuzaliwa, yeye yuko sawa. Lakini huyu mwingine ni kama akizaliwa ni kama ile mnasema mtoto sio miezi 7, lakini hata miezi 7 amekomaa. Ile ni chini ya miezi 7. Yaani wakati ule ni kama wakati ule, madaktari mlioko hapa mnaweza mkanielewa. Wakati ule viungo vya mtoto vinaanza kujishikanisha. Ndio hali hiyo ambayo inamkuta mtoto ambaye yuko ndani ya miezi 9 na muda wa kujifungua umeshaisha. Alafu mtoto hajakamilika. Mmoja yuko tayari yeye kwa kuondoka, wa pili yeye hayuko tayari. Unapiga hesabu huyo mama anaendelea kukaa muda gani? Tuendelee.
Ndio baba.
Ndio.
Basi hiyo ilikuwa Jumapili. Jumatano kama sikosei. Ni kutoka Jumapili Jumatano siku tatu.
Siku 3.
Siku tatu mtoto tayari akakomaa. Baada ya profeti, nilikuwa na mdogo wangu ofisini hapo. Sasa ananiuliza, yule mdogo wangu alikuja swali salimia jamani hapo. Ananiuliza huyu prophet wenu ni daktari? Nikamwambia sio daktari tu, huyu anaona kupitiliza, yani sio daktari peke yake. Kamwambia sawa. Mtoto ndani ya siku tatu akakomaa.
Mtoto akakomaa.
Akakomaa.
Yes.
Basi mama akaumwa uchungu ndani ya siku tatu. Hiyo tangu Jumapili, Jumatano mama akaumwa uchungu.
Na hapa ndio mahali unaweza kuona nguvu ya Mungu inavyofanya kazi kwa kasi isivyokuwa kawaida.
Wakati mama anaumwa uchungu, madaktari kuja kumpima wakasema mtoto anakuja kinyume nyume. Yaani mnanielewa mama hapo haji.
Haji kwa njia ya kawaida na kuja anakuja na huku nyuma. Sasa anatokaje? Maana mikono itazuia na nini?
Basi akampigia mdogo wake simu ambaye ndo mke wangu. Akaniambia bana, mtoto wapo tayari lakini wanakuja kinyume nyume. Nikamwambia si wapo tayari? Ndio. Mmoja si alikuwa hayupo tayari Jumapili, lakini leo Jumatano ameshakomaa. Nauli tumechukua, hao wanakuja. Basi nikaondoka ndani hapo.
Jeez.
Mke wangu aliniambia tukiwa ndani sebuleni, nikaondoka nikaenda kwenye gari yangu, kafungua gari, kuna kitambaa cha upako.
Kuna kitambaa kile cha upako.
Mke wangu ananiambia mpigie basi prophet, nikamwambia sawa, nampigia. Nikachukua kile kitambaa nikakizungusha hivi, yani hapo alipo azunguke aje kwa njia
Come on. Yuko kwenye gari yake anakichukua kitambaa na kizungusha hivi, maana yake anamgeuza mtoto, mtoto aje vile ambavyo anatakiwa. Come on.
Basi nikafungua mlango wa gari nikatoka. Kakaa kama dakika 10.
Kama dakika 10.
Kama dakika 10. Mke wangu yuko nje, simu yake iko anafuafua, simu yake iko ndani.
Ndio.
Simu yake ikawa inaita, nikamwambia kachukua hiyo simu, utapokea taarifa njema.
Pigia Yesu makofi. Kachukue simu, utapokea taarifa njema.
Basi akaniambia nitapokea taarifa njema, nikamwambia utapokea taarifa njema. Dada atakuwa ameshajifungua.
Dada atakuwa amejifungua.
Akaenda amejifungua. Akaenda kuchukua simu, kweli namba ya dada yake. Ana wasiwasi hata kupokea, sasa anapewa taarifa gani? Nikamwambia pokea hiyo simu, taarifa ni njema.
Jesus.
Dada amejifungua. Akaniuliza nani amekuambia? Nikamwambia ni Masaki. Amina. Kwa kweli ndani ya dakika 10 dada amejifungua watoto wote, hakuna ambaye hajakomaa wala wote wako sawa sawa. Basi kipekee tunamshukuru Mungu sana. Yaani familia yao wote wanatamani kukuona, wanasema huyu mtu ni mtu wa namna gani? Siku 3 mtoto anaweza akakomaa, daktari anasema huyu bado, lakini baba kazi imeisha.
Kazi imeisha ndani ya siku 3. Praise the Lord. Hongera sana mwanangu. Mungu akutunze sana. Pigia Yesu tena makofi ya shukrani.